Yamekuja maagizo yaliyo bora yaliyo mazuri kutoka kwa bingwa wa walimu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, hizi ayat zinazosoma Suratul Fatiha na sura zingine kwangu ni ndefu ya Rasulullah, pengine zitahitajia muda mpaka nitakapokuzihifadhi. Ninakuomba ya Rasulullah unifundishe vitu vidogo vidogo, at least nikiingia katika swala niwe nitajishughulisha navyo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya ndio maagizo safi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye kwamba hajui kusoma akaingia katika swala akajishughulisha na adhkari hizi, swala yake biidhnillahi inapita, ingawaje itambakilia yeye ulazima wa ajifundishe dini yake ili apate kuswali kama namna tulivyoagiziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama namna na kama jinsi mulivyonishuhudia mimi ninavyoswali. Tumemshuhudia kwa njia gani? Bila shaka tutakapokujifundisha kwa kupitia elimu hiyo itatuelekeza sisi na itatupatia sisi miongozo na kuweza kutufikisha katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aloiswali katika muda ule ambao kwamba alipokuwa yuko duniani.